Bao ambalo lipo kwa siku ya leo kwamba mambo matatu unavyohitaji ili ushinde vikwazo vya mafanikio yako. Kuna mambo matatu ambayo unahitaji, msikilizaji, pote pale ulipo, ili uweze kushinda vikwazo vya mafanikio yako. Kitu cha kwanza ni hisia imara. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kujitafuta upya. Na kitu cha tatu ni kufanya, kufanya, na nitarejea tena kusema kufanya, na nitaendelea kufanya, kufanya hadi hata ufike mara hali 100 wa kurejelea tu neno kufanya, kufanya, kufanya. Kufanya nini? Hicho ambacho unataka kuhitaji kufanya. Kuna vikwazo. Mambo matatu unahitaji ili ushinde vikwazo vya mafanikio yako. Mafanikio hayaji hivi hivi. Utakutana na vikwazo, utakutana na pingamizi, utakutana na watu watakaotaka kuweza kupiga mieleka. Hisia imara unahitaji kuwa nayo. Hisia yako lazima iweze kuwa imara. Kitu cha pili, kujitafuta upya. Na tatu ni kufanya, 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 kufanya. Kwa sababu mafanikio hayakuji wakati ambapo umekata tamaa. Katika siku ya leo, wacha nikazungumzie kitu cha kwanza ambayo ni hisia imara. Hisia imara. Kila wakati kuna matukio ya watu ambao watakuwa wanafanya mambo ili wakuumize. Watafanya kitu kakisanga fulani ili uweze kuumia. Watafanya jambo ili uweze kuhuzunika, ili uweze kutoka kwenye focus yako, kwenye mstari. Watafanya kakijambo, kajambo tu kadogo, watakasababisha ili uweze kuumia, ili uweze kuhuzunika ama kukuvunja moyo. Ukiwa mtu ambaye kila kinachotokea na kila kinachosemwa kinakuumiza, na unaenda unaanza kuuliza walisema aje? Wakati ambapo mlikuwa mnatembea halafu ukaniangalia na huyu alikuwa ananisengenya, alikuwa anasema aje? Utachoka. Uko na time. Uko na time. Watu wanaozungumza wazungumze mchana, usiku watalala. Wafanye vituko vyao, visanga vyao mchana. You leave them do their duty. Hauhitaji wakati kusema unauliza ye, utachoka. Unajifanya hujaona lakini umeona, unavifumbia tu macho. Yeah? Kwa sababu watu wako job. Yeah? Kuna watu ambao waliitwa kazi yao ni job. Hiyo ndio kazi yao. Wakivuruga wakiwa wanavuruga, unataka kuwasumbua wakivuruga. Unaacha wafanye kazi shift yao wamalize. Unajipatia time out, break. Unajituliza kwanza. Yeah? Unasoma. Sio kila kitu, kwa sababu wanafanya, yeah? Watakuzimia kwenye mashirika mengine niliyaifanya kazi, unapata mtu ako kwa control kwa sababu yeye anazimia mtu microphone, mtu anang'ang'ana na hey, haitoki la yeye asha. Yeah? Kuna news zako umeandika na mabai tumeka pale maclips zako, huyu kuja unasema nichezee, anakuambia iko wapi? Iko wapi? Kumbe kwenye chini kwenye broadcasting house, unaingia kwenye unapata hakuna kitu kwa sisi. Nimeweka saa hii. Iko wapi? Mimi sijui bana, hakuna, sioni. Hey. Kuna ndio maana watu wanasema bwana, ashukuriwe Mungu hakupatia watu oxygen. Watu walikuwa wanasema bwana uje lipa oxygen. Leo uje lipa. Anafinya. Na wanajua ukifinywa oxygen wewe ndio unanyuria, unaenda. Unaenda. Najua kuna watu wasio na utu na wako kwenye dunia sasa. Na waangalia tu wasema bwana yeye. Yeah? Na vingine wanafanya hadharani tu, macho paku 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 kapu kapu paku paku tu. Utaona tu na amekaua kwa anajua anajifanya angojee uweze kuuliza ama uweze kumuuliza. Jifanya hujaona.
Wewe angalia kando, ujifanye tu hakuna kitu umeona, lakini umeona. Kwa sababu ni kazi. Watafuta mbinu yote ya kuweza kufanya ukasirike, wanatafuta mbinu zote kuweza kuvunja moyo. Ya ukiwa mtu ambaye kile kinachotokea na kile kinachosema kinakuumiza, bwana hautakuwa jirani ya mafanikio. Wacha kuwa tu karibu na mafanikio, utakuwa jirani. Ya? Kwa sababu hivi vikwazo unahitaji kuweza kuvishinda. Ndio usipofanya hivyo utaishia njiani. Ya? Kwa sababu nguvu, wataamua ni lini watapiga bomu Gaza. Wanaamua leo watakuja kubomu hospitali. Wanaamua kupumzisha kwanza 30 days. Wanaamua. Yaani kwa sababu kama ni huko Russia hatuingii kwenye mkutano. Ya? Sasa utapata Zelensky yeye ndiye anaenda kwenye mkutano akitarajia Putin atafika, na yeye ndiye alikuwa mchokozi, alianza uchokozi. Hai mkutano jua. Akasema hii Kremlin tunataka tuchukue, wazungumze na Trump, wasema tunaona namna gani iko hivi na hivi na hivi. Ya? Sasa Trump alisema akiwa Mashariki ya Kati, mimi na Putin tusipokuwa hapo hakuna kitu itafanyika. Kuna watu wanasema bwana, hey, China na upande ule wa Marekani wameweka 145, tunaweka 125. Mpaka inafika mahali wasema hai, wacha tukuje kwenye kuzungumza. Wanaweza decide tunazima saa ngapi, tunawasha saa ngapi, tunatesa saa ngapi, tunainuka saa ngapi, tunafunga. Sasa ukiwafuata sana utaumia akili na utatoka kwenye mstari wako wa mafanikio, kwa sababu wako pale kukuumiza, kukuhuzunisha ama kukuvunja moyo. Utaishia njiani. Hiyo biashara ambayo unataka kuifanya. Kuna mtu leo, wako wengine wanakuwa wako na ushirikina. Utapata mwingine labda hata hapo kwa kibanda chako amekuja ameweka pale paka ambaye amekufa. Wewe ukiona unasema bana, hey, kwa sababu unaamini ushirikina. Mbona usichukue tu paka ukatupa, ukatandika vitu vyako ukaendelea na shughuli. Kuna wengine wameacha biashara kubwa kwa sababu alipata pale kuna labda tu mtu ameweka pale chafu zake, ameweka pale chafu zake. Badala tu ujue sasa huyu hii ni majaribu, wewe panguza, enda tupa, alafu baadaye wewe endelea na kazi. Piga job. Yeah? Kwa sababu amekufanyia hivyo, hata unasema ufungui kibanda chako. Yeah? Kwa sababu umepata pale, yani mtu amekuchezea psychology. Yeah? Hiyo aliitwa kufanya psychology yake, wacha afanye. Na kwa sababu umeamka unafanya shughuli zako, piga shughuli yako tena kwa moyo. Wengine kwenye maofisi utapata hata hiyo ofisi, yani wewe unapiga kazi, lakini pale kwa ofisi ujue kuna vikwazo vitainuka pale kwenye ofisi. Kampuni ni ya Muhindi, lakini utapata pale hapo kuna vikwazo vitainuka. Sasa unaishi ukiwa umechoka kwenye mawazo, piga shughuli yako. Wacha kuangalia wale ambao wanafanya shughuli zao. Pia hao labda hiyo ndio malipo yao, wanalipwa kutokana na ile kufanya nini, kuweka vikwazo. Wanalipwa kwa sababu ya vikwazo. Labda ni shule, wewe unapambana kusoma pale shule na mwalimu anafunza, lakini utapata kuna walio wanafunzi ambao wamekuja wao ni kivuruge, ni kisirani. Sasa wewe ukijipata pale katika environment kama hiyo, utabadilisha shule mpaka lini? Mimi sitaki kwenda hiyo shule. Hiyo shule kwa sababu gani? Ati yule mwanafunzi mwenzangu, ama sijui mtu shughulika na nafasi ambayo inafaa uweze kushughulika. Vikwazo ukaviepuka na unahitaji mafanikio. Na usiruhusu tukio au mtu mmoja akufanye uache kabisa kufukuzia ndoto zako. Wacha nimalizie hiyo. Usiruhusu mtu yoyote ama tukio lolote likufanye uache kufukuzia ndoto zako. Na ndio maana mvua inanyeshea watu wote. On a silver platform unaweza ipata iwapo utabidiika kusema kwamba mimi ninahitaji kuwa utofauti. Hamna wakati ambapo wanasema wamenyeshea ule na ule amekosa kunyeshewa. Inanyeshea watu wote. Sasa yule mwenye akili ndiye anaelewa wakati mvua imenyesha ni ya kazi gani. Walio vijijini wanaelewa sana majira ya mvua ikifika. Hiyo hayo majira ni very precious. Na hata wakati wote unasikia kwamba ai, mvua imenyesha, hiyo ni baraka. Why? Kwa sababu muhimu. Hakuna wasema kwamba imenyeshea watu fulani au watu fulani, hapana, inanyeshea kila mtu. Hata opportunities ziko hivyo, ziko kwa kila mtu. Kuna wale ambao watanusa na watakimbia nazo, na kuna wale ambao wataweza kuona hata zikiwa kwenye bakuli na hawatachukua. Hawatachukua. Sasa ni vizuri kuwa makini sana. Kwenye bao la asubuhi, mambo haya matatu yazingatie. Mambo ya tatu haya unahitaji ili ushinde vikwazo kuelekea kwenye mafanikio yako. Hisia imara. Kuwa na hisia imara. Kujitafuta upya. Jitafute na fanya, fanya, fanya. Hapo kwa kufanya, usiseme utafanya leo alafu ulale kesho kutwa alafu upate matokeo. Ufanye mara moja kwa mwaka alafu upumzike. Haitawezekana. Ni kufanya, kufanya, kuendelea kufanya, kufanya. Fanya, kufanya. Wakati ambapo vivuruge vinainuka wa kukuumiza na kukuhuzunisha au kuvunja moyo, kuwa na hisia imara. Sababu sio kila vita inabidi upigane physical. Vingine unajifanya ujiona, vingine unapigana ki spiritual alafu unanyamaza. Ya? Sababu mengine ukiweza, na ndio maana ujumbe huu ninakuletea kwa sababu ninajua hata leo utakutana na vikwazo. Na hiyo ndio bao la asubuhi.